Mimi naitwa Fresh Jumbe, Mkuu Waziri Kungugu Kitanda Milima Yokozuna Samurai, kipenzi cha Mungu, kubwa la maadui.
Haya, makofi mengi jamani kwa kubwa la maadui.
Sawa. Sasa wasionijua, nimeanza kurekodi mara ya kwanza kabisa Tanzania na bendi ya Dar International. Bwana Mashaka wacha kulalamika, kama amekushinda mrudishe. Hiyo ni Dar International ikiwa na marejeo na Rajabu. Siku hizi sina raha na mke wangu nyumbani, nirudipo kazini hukuta kajiinamia. Hiyo ni Msondo Ngoma. Nimetembea pande nyingi za dunia, mashariki na magharibi, jamani, toto mwenye imani Conjesta, nimeamua kukupenda wewe pekee. Hiyo ni Sikinde. Nimetembea pande nyingi za dunia, mashariki na magharibi, jamani. Kwa hiyo nikisema mambo yote ninafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo nimeishi Nairobi kama nilivyosema, nimeishi London, nimeishi Marekani, nimeishi Japan kwa miaka 26. Ni huyu ndio mtu. Nimeishi Japan kwa miaka 26 na sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo kwa ufupi, badala ya kujiongelea mimi mwenyewe, ni kwamba tunatakiwa tu, nchi yetu ni tajiri sana. Kwa ufupi, nchi yetu ni tajiri sana kwa vipaji. Kuna watu wengine wanasema oh, sisi tunaiga Wakongo, sisi tunafanya nini? Hapana, hapana, hapana. Sisi Tanzania tuna vitu vyetu ambavyo vinafanywa vizuri sana nchi za nje. Kuna watu ambao wanajua hizo. Kuna nyimbo nyingi ambazo ni nyimbo za taifa kabisa katika Afrika na dunia. Kwa mfano, Sina Makosa ni wimbo umetungwa Kenya, lakini umetungwa na Watanzania ambao sasa hivi mpaka leo wimbo huo ni wimbo mkubwa sana duniani. Kuna wimbo Malaika umetungwa Kenya, lakini umetungwa na Mtanzania. Malaika dunia nzima mpaka wazungu wameshauimba. Kwa hiyo kuna mzee wetu anaitwa Hukwe Zawose, bahati mbaya amefariki. Yeye amepewa jina la udokta akiwa Sweden, amepewa na wazungu. Nadhani Watanzania wengi hawamjui. Huyo ni mtu ambaye amepewa jina hilo la dokta. Ile dokta kama amepewa rais wetu Samia, kama mzee wetu Kikwete wamepewa ile dokta ya kutunukiwa, lakini amepewa mzee Hukwe Zawose ambaye anapiga muziki ya utamaduni ya Tanzania. Sasa tusiende huko mbali, tukirudi tu hapa nyumbani, kuna watu hapa wanafanya mambo makubwa sana, lakini ni kwamba sisi Watanzania tulio wengi ni kama tunafumba macho. Unajua wenzetu wa Kongo kuna kitu ambacho kinawafanya wanaendelea ni kwamba kuna generation ikitokea inatoka na muziki ya aina fulani katika nchi ile. Kwa mfano kama zamani walitokea kina Franco, wakaja kina Rochereau, wakaja Zaiko Langa Langa, kila mtu anakuja na style yake, wakaja wakatokea Wenge. Tatizo la vijana wa siku hizi pamoja na Wakongo pia. Kwa mfano sasa hivi watu wote wamebase katika muziki ya Wenge muziki, haitoki ile muziki mipya. Lakini Tanzania tulivyoenda, ilivyotokea zamani, walivyokuwa wazee wetu zamani, ikaja sisi tulitoka na vitu vyetu kabisa ambavyo nafikiri sisi ndio tukamaliza, ikaja kutokea hii generation ambayo iko sasa hivi, wengi wao wanafuata hii laini ya kiwenge muzika nini na nini, ule ubunifu unaona kama unapotea.